Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kati ya mafundisho ya msingi kwa kanisa katika siku za mwisho
Among important message in the end time days,
ni mafundisho yanayohusu siku za mwisho.
it is the teaching that talks about the final days.
Na hata sisi wachungaji tunapoenda Bible College
Even we pastors, when we go to Bible college,
kuna somo linaitwa eschatology.
there is a subject called eschatology.
Eschatology ni neno la Kiyunani,
Eschatology is a Yunani word, Greek word,
Greek, linalozungumzia kuhusu mafundisho ya siku za mwisho.
which speaks about the teachings of the end days.
Eskata maana yake siku za mwisho.
Eschata meaning the last days.
Logy ina maana ni fundisho,
Lodge is a doctrine.
na ndio maana tunasema theology ni neno la Kiyunani, ina maana mafundisho juu ya Mungu,
That is why we speak lodge. It is a theology.
ina maana mafundisho juu ya Mungu.
It is meaning the teaching of the Word of God.
Na ndio maana wengine wanaweza kusema mimi sifundishi theology, nafundisha neno,
That is why some people say, I don't teach theology, I teach the Word of God.
lakini ni kutokuelewa.
But it is not to understand.
Sisi tunafundisha elimu juu ya Mungu, ndio maana inaitwa theology.
We are teaching the knowledge of God. That is why we are saying theology.
Kwa hiyo unapozungumza eschatology ni mafundisho ya kuhusu mwisho wa dunia au ya siku za mwisho,
When you're speaking of eschatology, it is the doctrine of the end time days.
na ni mafundisho ya muhimu sana kwa kanisa katika nyakati tulizo nazo.
These are important teaching for the times that we have.
Kuna mambo ya msingi kama kanisa
The important things as a church that we have to know.
inabidi tuyajue, na sio kanisa tu, lakini na ulimwengu pia.
It is not only the church, but the whole world.
Ni muhimu kujua ni nini kinaenda kutokea.
It is important to know what is going to happen.
Kwa mfano kama sasa hivi tunasubiri nini?
For example, now, what are we waiting?
Muulize jirani, unasubiri nini sasa hivi?
Ask your neighbor, what are you waiting now?
Anasemaje?
What do they say?
Muulize kuna kinaenda kutokea kitu gani?
Ask your neighbor, what is going to happen?
Kuna nini? Mmoja anaweza kusema kinaenda kutokea kitu gani?
Can anybody say what is going to happen?
Hebu mmoja unaweza ukanyosha ukaja kusema hapo mara moja ukasema kinaenda kutokea nini?
Can anybody raise their hands to come and say what is going to happen?
Nini kinaenda kutokea?
What is going to happen?
Ehe. Njoo mtumishi, hebu njoo, njoo.
Come, minister.
Atuambie nini kinaenda kutokea sasa hivi.
You should tell us what is going to happen now.
Hebu tuambie nini kinaenda kutokea sasa hivi, muda wote inaweza kutokea kitu gani?
Tell us what is going to happen in these times.
Unyakuo.
Unyakuo.
The rapture.
Unyakuo,
Unyakuo ndio nini?
What is the rapture?
yaani kurudi kwa Yesu,
Anasema unyakuo ni kurudi kwa Yesu. Anarudi kufanya nini?
kuchukua wateule wake ambao walimtumikia Mungu bila kuchoka na kwa moyo wote.
Hebu tumshangilie Yesu kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Anasema unyakuo
He's saying the rapture.
kwamba anakuja Yesu kuwachukua wateule wake,
Jesus is coming to take his saints.
na ndio tunalolingojea muda wowote, kwa sababu yote kwenye Biblia yaliyotabiriwa yametimia.
And that is what we are waiting. Anytime. Because all that is prophesied in the Bible is come.
Kwa hiyo tunasubiri unyakuo.
So we are waiting the rapture.
Sasa unyakuo
Now the rapture,
ni tendo la Mungu kuwaondoa wateule wake kwa muda duniani,
it is an action of God to take his saints for a certain time.
kuwaepusha na ghadhabu ya Mungu.
To take them out of God's judgment.
Atatunyakua.
Miaka 7.
There will be a great tribulation for 7 years.
Sasa baada ya dhiki kuu kuisha,
Now after the great tribulation over to
Yesu na sisi watakatifu na malaika tutarudi, ataonekana duniani kote.
Jesus and his saints and the angels will come to the earth and be seen wherever in the world.
Anakuja kuweka utawala wake wa amani
He will come to put his dominion of peace
aliyokuwa ameukusudia
that he intended there in the Garden of Eden.
kwenye bustani ya Edeni, na anarudisha ile asili ya bustani ya Edeni,
And he restores the nature of Eden.
miaka 1000 hapa duniani.
1,000 years here on earth.
Kwa hiyo bado tupo,
Still we are here.
sijui unanielewa?
Do you understand me?
Ndio maana leo nafundisha, nazungumza taratibu, sihubiri kuinjilisti.
That is why I'm teaching slowly. I'm not preaching.
Sasa tukisharudi miaka 1000, baada ya kuisha miaka 1000, kwa sababu wakati huo atakaporudi,
Now when we come back, 1,000 years, after 1,000 years getting over, at that time when he comes back,
kwa sababu shetani na mpinga Kristo na nabii wa uongo watakuwa wanatawala hiyo miaka 7 ya dhiki kuu.
because the Satan, the false prophet, and the Antichrist will be ruling for those 1,000 years.
Mpinga Kristo na nabii wa uongo watauawa wakati Yesu atakapokuja.
The false prophets and the Antichrist will die when Jesus comes.
Hawa ni wanadamu watakuwa wamepuliziwa pumzi na shetani
They are humans. They will be breathed by the Satan to reign the earth.
ili kutawala dunia. Sasa shetani atakamatwa.
Now the Satan will be caught.
Yesu akija anamkamata shetani kumfunga miaka 1000,
When Jesus comes, he will come to catch the devil for 1,000 years.
kwa sababu hawezi kumwacha shetani alafu naye akatawala.
Because he cannot leave the devil and rule at the same time.
Sasa baada ya miaka 1000 kwisha,
Now after those 1,000 years getting over,
atafunguliwa kwa muda mfupi.
he will open the Satan for a short time.
Ndio sasa hapo hukumu ya mwisho ya wanadamu wote.
Now there will be the final judgment of all humans.
Baada ya hukumu, dunia itakusanywa kama karatasi,
After the judgment, the whole earth will be folded like a paper.
itakunjwa kama karatasi na kutupwa motoni na wale wote waliomfuata shetani.
Will be folded like a paper and be thrown in hell. And all that followed the
Elfu akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Revelation 21-3, I'll read. And I saw an angel come down from heaven, having the key of the bottomless pit and a great chain in his hand. And he laid hold unto the dragon, the old serpent, which is the devil and the Satan, and bound him 1,000 years, and cast him into the bottomless pit, and shut him up, and set a seal upon him, that he should deceive the nations no more, till the 1,000 years should be fulfilled. And after that, he must be loosed a little season.
Yesu anaporudi
When Jesus comes back,
anakuja kurudisha asili na mpango wake wa mwanadamu kutawala dunia.
he comes to restore the nature and the purpose of a human to rule the earth.
Baada ya ile dhiki kuu, Yesu ataonekana wazi kwa dunia.
After that great tribulation, Jesus will be seen open to the earth.
Na ukumbuke kwamba baada ya kunyakuliwa tutakuwa na sherehe ya kuvikwa taji pale angani.
And remember that after being raptured, we'll have a ceremony of being crowned there at the sky.
Na Yesu atagawa madaraka kulingana na kazi tulizozifanya hapa duniani.
And Jesus will distribute authority according to the works that we did on earth.
Na ukumbuke tukinyakuliwa
And remember, when we are raptured,
tutabadilishwa, tutabeba miili ya kawaida.
we will be changed. We will not carry this flesh, the ordinary flesh.
Wale waliohudhuria masomo yangu tangu mwanzo na Jumatano na siku za nyuma, nilizungumzia sisi ni roho.
Those who attended my teachings Wednesday and other days, I spoke about us, we are spirits.
Sisi ni roho.
We are spirits.
Tunafanana na Mungu kwa namna gani?
How do we resemble that?
Sisi ni roho.
We are spirits.
Tulibeba mwili, tulitoka mbinguni, tukaja kutawala dunia.
We carried the flesh. We came from heaven. We came to rule the earth.
Na asili yetu sisi ni Mungu mwenyewe.
And our nature, it is God himself.
Mungu ni roho na sisi ni roho.
God is a spirit. And we are spirits.
Tulikuja hapa ili tutawale.
We came here so that we reign.
Dunia ilipoharibika, Mungu akaunda mpango wa kutukomboa turudi kule.
When the earth was destroyed, that created a plan for us to go back there.
Lakini kabla hatujaenda kule,
But before us going there, 1,000 years,
miaka 1000 Yesu tutarudi naye ili aonyeshe makusudi ya kutuweka duniani.
will come with Jesus for him to show the purpose of him putting us on
Kawaida.
We will carry new bodies that don't depend on anything to do its works.
Sikiliza, Yesu alipofufuka alibeba mwili wa kiroho.
Listen. When Jesus was resurrected, he carried a new body.
Sikiliza, alipobeba huu mwili wa kiroho
Listen, when he carried this spiritual body,
hauwezi kuzuiwa na kuta na mapaa.
it cannot be limited with walls and anything.
Mwili wa kiroho hautegemei chakula ili uishi,
The spirit body, it doesn't depend on food to live.
ndio tutakaibeba.
That is what we will carry.
Ingawa unaweza ukala,
You can eat,
lakini hautegemei chakula ili uishi.
but you don't depend on food to live.
Ni miili ya utukufu mno, miili ya ajabu.
They are glorious bodies. They are wonderful bodies.
Kwa hiyo utawala wa Yesu utakuwa ni wa ajabu ambao hujawahi kutoka kwenye dunia,
Now the ruling of Jesus will be a wonderful dominion that has never happened
kwa sababu wafalme wote wa dunia watakuwa wameshindwa.
because all kings of the earth will have failed.
Sasa Nabii Isaya aliona utawala wa Yesu utakavyokuwa.
Now Prophet Isaiah saw how the dominion of Jesus will be.
Hebu tuangalie wakati wa utawala wa miaka 1000 ni nini kitafanyika.
Let's see the 1,000 years of what will happen.
Isaya 65 mstari wa 19 hadi 23, tuangalie lengo la somo hili kukuandaa kwa ajili ya ufalme.
Isaiah 65, verse 19 to 25. Let's The purpose of this teaching is to prepare you for the kingdom.
Hebu nisome mmoja mstari wa 19
Read 1 verse 19.
kwa sauti.
Tasoma Biblia inasema, nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu, sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza.
Yaani wakati Yesu atakaporudi
When Jesus will come back,
ataondoa maumivu na mateso yote, kilio,
he will take pain and the weeping.
magonjwa hayatakuwepo
No diseases will be there.
wala maombolezo.
No weeping.
Mstari wa 20, hebu nisomee.
Verse 20, read for me.
Sikiliza.
Listen.
Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Sikiliza.
Listen.
Maandiko hayo ukiyasoma vizuri yanaweza kukuchanganya.
When you don't read carefully, these verses may confuse you.
Unasema mtoto atakuwa na umri wa miaka 100.
You may say, a child will have 1,000 years.
Ina maana tutakaporudi tutawakuta Waisraeli na watu wengine ambao wamejificha kwenye mapango, ambao hawakukubali chapa ya mpinga Kristo,
Meaning when we come back, we'll find the Israelites and other people who are hiding in the caves that deny the mark of the Antichrist.
wakiwa na miili,
They'll have these bodies because
kwa sababu kuna kundi nusu ya kanisa waliookoka wazembe watabakia.
there's a half a number of the church who are lazy will remain.
Wakati wa unyakuo
During the rapture,
kuna wazembe kanisani, hata hapa yamkini wapo, lakini sio wewe.
the lazy people in the church, maybe among us they're here, but not you.
Sikiliza, nitazungumza kwa mbele.
Listen, I will speak further.
Na pia wapo watu wa dini
And there are people of different castes, sects.
na wengine hata Waislamu hawatakubali kumwabudu mpinga Kristo.
And maybe some Muslims will deny worshiping the Antichrist.
Hao wanaitwa wafia dini.
They are called the,
Sasa hao wengine watajificha kwenye mapango,
they will hide in caves,
hasa taifa la Israeli.
especially the Israelites.
Taifa la Israeli ingawa halijamwamini Yesu,
The nation of the Israel, they haven't believed in Jesus.
wanamsubiri Masihi.
They're waiting for Messiah.
Hao watalindwa na Mungu.
They'll be protected by God.
Kwa hiyo watakuwa na miili ya kawaida.
They'll have the ordinary bodies.
Sasa tutakaporudi tutawakuta na miili ya kawaida wanadamu wengine wasio na wale waliotetea imani ambao hawakukubali chapa mpinga Kristo, tutawakuta wakiwa na miili ya kawaida.
When we come back, we'll find those who remained that denied the mark of the Antichrist will have these ordinary bodies.
Hao watu wataendelea na maisha yao, watazaliana, watajenga, shughuli mbalimbali wataendelea nazo.
These people will have continued with their lives. They'll give birth. They will build houses. They'll do a lot of stuff.
Ndio hao wanaozungumziwa hapa kwamba wakati huo, kwa sababu mauti haipo,
They're the ones who are spoke here. That time, because death is not there, is taken farther,
imetupwa mbali, mtoto ataonekana mtoto ni mtu wa miaka 100.
the child will have 100 years,
Ina maana maisha ya watu yatarefushwa.
meaning that the life of people will be prolonged.
Hawa ninazungumzia wale wenye miili ya kawaida,
I am speaking those with the ordinary flesh.
ndio hawa Isaya anawazungumzia.
They're the ones that Isaiah speaks about.
21 hadi 23.
1 to 23.
Biblia inasema, Wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao.
Unaona tukio litakalotokea
You see what will happen.
kwamba wataendelea watu na maisha kujenga hiyo miaka 1000.
They'll continue their lives building those 1,000 years.
Yaani tukinyakuliwa hapa pamoja na mapigo makubwa ambayo Yesu ataipiga dunia.
When we are raptured from here, although with a lot of,
Mapigo makubwa. Mlima pale Yerusalemu ndio inaitwa vita ya Harmagedon.
when he's coming in Jerusalem, it is called the war of Armageddon.
Harmagedon ndio hiyo vita ya Harmagedon.
It is the war of Armageddon, meaning kings of the nation will unite.
Ina maana wafalme wa dunia watakusanyika sasa. Mpinga Kristo anawaambia, elekezeni nyuklia zenu.
The Antichrist will tell them, instruct the nuclear.
Huyu anayekuja na mafarasi na kundi ya watu
Who is coming on a lot of horses.
wataelekeza kule, lakini Biblia inasema mdomoni mwa Yesu
They will instruct there. But the Bible says in the mouth of Jesus,
utatoka moto, atawaua kwa kinywa chake tu.
fire will be released. He will kill them by his mouth.
Kwa hiyo wafalme wote wanaoona wa dunia ambao watakuwa wamemfuata mpinga Kristo
Now the kings of the nation that who followed the Antichrist, they will be killed.
watauawa. Wakishauawa, ndio sasa Mungu anaalika ndege wa dunia yote,
When they are killed, now you see God will invite the fools of the whole world.
anawaambia kuleni sasa nyama mizoga yao.
He will tell them, just eat their meat.
Ndio yatakayotokea.
That is what will happen.
Haya mambo hayajatokea, yatatokea baada ya sisi kunyakuliwa na kurudi.
These things have not happened. They happen after the rapture.
Endelea.
Mstari wa 20 nasema yule mnyama akakamatwa na
Shetani sahihi.
The devil.
yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao waliosujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika
Wawili nani? Mpinga Kristo na nabii wa uongo, wanadamu.
The two, the false prophet and the Antichrist, they are humans.
hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la
Yaani ishi hapo. Yaani watafanya kukamatwa, sijui watakamatwaje na malaika au namna gani, alafu wanakutupa tu hao wanadamu waliodanganya dunia.
They will be called by the angel that will be thrown.
Endelea.
wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao.
Chake. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati Yesu anarudi,
Now you can see when Jesus comes back,
wenye dhambi wote na wafalme wote wanatishia dunia hii,
all sinners and all kings, those who are reigning on this earth, who are denying salvation,
wanayekataa wokovu, watajaribu kupigana na Yesu, hawataweza.
they'll try to fight with Jesus. They will not be able.
Na ndio maana wewe ni mtu wa maana sana.
You are an important person.
Wewe ni mtawala wa dunia hii.
You are a ruler of this world.
Utawala wako unakuja sio yani haraka iwezekanavyo.
Your dominion is coming near.
Usiwe na hofu.
Do not have fear.
Jamani, mnanielewa?
Do you understand?
Nimalizie kwa hii.
I can end.
Nitaendelea hili somo mpaka nikolee.
I'll proceed with this doctrine till I have done.
Nitaendelea nimalizie Mathayo, Luka 24 36 hadi 43, alafu na Luka 20, Yohana 20 11 18. Miili ya kiroho.
Let me finish by Luke 24, verse 36 to 43, and John 20, verse 11 to 18.
Tumalizie hapo Luka 24.
Spiritual body.
Leo tunamalizia
We can end there, Luke 24.
Tusoma Luka 24 mstari wa 36.
miili tutakayebeba sisi.
The bodies that we will carry.
Biblia inasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, nishikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa, kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Yes.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao.
Jesus.
Yohana 20 11 18.
John 20, 11 to 18.
Nasoma Yohana 20:11. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili Mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake.
Endelea.
Ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo.
19, sura 19.
19.
19, verse 19.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Yohana 20:26 malizia.
26.
26, you can finish.
Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu.
Sasa unaweza ukaona Yesu alipofufuka.
Yeah, now you can see when Jesus was resurrected.
Narudia, miili gani utaibeba?
I am backing up the flesh that we carry.
Kama utakuwa umekufa,
If you have been died, when you die, you do not come up with this flesh.
ukifa hautoki na mwili huu, utachomoka mwili wa kiroho
There will come a spiritual body to meet Jesus.
kumlaki Bwana huko. Na kama utakuwa uko hai,
When you be alive, you'll be transformed to meet Jesus there.
utabadilishwa kumlaki Bwana kule. Sasa kwa nini narudia hili jambo?
Why am I speaking of this?
Kwamba mwili wa kiroho haufi, unaishi milele.
A spiritual body, it does not die. It lives eternally.
Sasa kutakuwa na makundi mawili, wenye miili ya kawaida
There will be two groups. With ordinary flesh, they'll give birth, they'll continue with work, they'll do work to eat.
watazaliana, wataendelea na shughuli, itabidi wafanye kazi ili wale. Watazaliana watoto, wataoa, lakini sisi tuliobadilishwa hatuowi wala watu hawaolewi.
They'll give birth to children, they'll marry. But who we are transformed, we do not marry, or we do not get Of Jesus.
Biblia inasema hivi, moto utatoka mbinguni utawalamba wote waliofuata.
The Bible says, fire will come from heaven, will take them all.
Ndipo hapo unafika mwisho,
Now there is the end, the final judgment.
hukumu ya wanadamu. Hukumu ya wanadamu itakuwaje?
How will the final judgment be?
Kuna makundi matatu.
There are three groups.
Kuna kuanzia mwanzo, kuanzia Adamu mpaka Musa, kinaitwa kipindi cha dhamiri,
There's from the beginning of Adam to Moses. It is called the time of will, the will.
kwamba watu walijua kutenda mema hawakutenda,
People knew the goodness, but they did not do.
watahukumiwa kwa dhamiri zao.
They will be judged by their will.
Maana wako akina Ibrahimu, kipindi cha dhamiri waliishi maisha ya haki.
There is Abraham in the period of the will.
Kwa hiyo akina Ibrahimu watasimama mbele za Mungu kutoa ushahidi kwamba sisi tuliishi kipindi cha dhamiri, tulitenda mema.
Now Abraham, they will stand before God to testify that we lived in the time of the will, but
Kwa hiyo hakuna mwanadamu atakayekwepa.
there's no human that will escape.
Kutoka Musa mpaka Yesu anazaliwa, kinaitwa kipindi hicho, watahukumiwa kwa kutokufuata sheria ya Musa.
From Moses to Jesus, those who are born at that time, they will be judged for not accepting the law of Moses.
Kwa hiyo hakuna kukwepa.
Now there's no denying.
Kama hawakufuata sheria ya Musa waliozaliwa kipindi kutoka Ibrahim, kutoka hapo Musa mpaka Yesu,
If they did not do the law of Jesus from Moses to Jesus, they will be judged by the law of Moses.
watahukumiwa kwa sheria ya Musa. Na kutoka Yesu anazaliwa mpaka kanisa linanyakuliwa, kinaitwa kipindi cha neema.
Now from where Jesus is born until the rapture of the church, it is called the time of grace.
Kwa hiyo kama kuna mtu anaishi sasa hivi anatenda mema na anashika sheria, kama hajamwamini Yesu sasa hivi, atahukumiwa kwa kutokumwamini Yesu.
If there's any person living right now that catches the law, if he has not believed in Jesus right now, he will be judged for not believing in Jesus.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Kwamba kutoka Yesu anazaliwa
Meaning, beginning from where Jesus is born until the rapture of the church,
mpaka kanisa linanyakuliwa, hata kama mtu atashika sheria, hata kama atatenda mema, atahukumiwa kwa kutokumwamini Yesu.
even if a person catches the law, even if he do the good, he will be judged for not believing in Jesus.
Kwa hiyo matendo mema hayatasaidia kwa sasa hivi.
Now the goodness will not help for now.
Kwa kutenda mema, kwa kushika sheria itasaidia,
For doing the good or catching the law, but by believing in Jesus.
ila kwa kumwamini Yesu, hiyo ndio inakuwa hukumu ya mwisho.
That is the final judgment.
Jamani, mnanielewa?
Do you understand me? Do you understand me?
Mnanielewa?
Do you understand me?
Mnanielewa? Leo nimeona niingie darasani ili muelewe.
Today I decided to go into the class for you to understand.
Sasa kwa nini nanaulizia na kazania hii?
Why am I insisting on
Shikilia utakatifu,
hold holiness?
omba sana, unyakuo uko karibu.
Pray a lot. The rapture is near.
Yaani tunaenda kwenye baraka.
We are going to blessings.
Wakati kabla Yesu hajarudi, anaenda kulibariki kanisa, anaenda kuwainua watu wa Mungu kwa sababu anataka kuonyesha umungu wake.
Before Jesus comes, he will bless the church. He will raise the people of God because he wants to show his godness.
Lakini ni watu gani hao?
Who are these people?
Ni waombaji, ni waombaji, waombaji, waombaji.
They are prayer warriors. Prayer warriors. Prayer warriors. Prayer warriors.
Watamwona Mungu waombaji.
They will see God prayer warriors.
Pamoja na kazi zako uwe mwombaji, pamoja na shughuli yako uwe mwombaji.
Although with a lot of work of being a prayer warrior, you have to be a prayer warrior.
Kesha na ufunge, omba usiku na mchana.
Come for the overnight and fast. Pray day and night.
Mungu atakulinda, Mungu atakubariki.
God will protect you. God will bless you.
Hebu simama juu kwa miguu yako.
Can you raise your
Leo nimesikia Roho Mtakatifu ananiambia wafundishe watu.
Hakuna kushindana na wewe, Yesu, Yesu.
Ndiyo Bwana. Asante Bwana.
Thank you, thank you, Jesus.
Asante Bwana. Asante Bwana Yesu kwa wema wako siku ya leo.
Thank you, Jesus, for your goodness. This day, you are here, Lord.
Uko hapa Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu.
Help us, Lord. Help us, Lord.
Kuna watu wamechoka na kukata tamaa.
There are people who are tired and lose hope.
Roho Mtakatifu yuko hapa,
The Holy Spirit is here.
yuko kukuponya.
He's here to heal you.
Huna haja ya kuchoka wala kukata tamaa.
You don't have to lose hope.
Inawezekana vitu haviendi,
It is possible things are not moving.
vitu vimekwama, lakini nataka nikuambie, yuko mwanaume mmoja aliyekufa kwa ajili yako, na yuko hapa, yuko hapa sasa, anasema njoo kwake, wewe mwenye mzigo,
Things are stuck. But I want to tell you, there is one man that died for you and is here. He's here now. He says, come to you. You who have a burden, he will carry it.
ataubeba. Una tatizo lolote, njoo sasa, Yesu ameniambia niombe kwa ajili yako kabla mambo yote, hata mamlaka yake yao.
You have any problem, Come here. Jesus told me to pray for you before anything. His authority is here.
Umevunjika moyo, unaona vitu haviendi.
If your heart is broken, you see things are stuck.
Nataka nikuambie, yuko mwanaume mmoja aliyekufa kwa ajili yako, haushindi jambo lolote.
I want to tell you, there is one man who died for you. He doesn't lose anything.
Roho Mtakatifu, ninaomba waguse watu hao,
Holy Spirit, I pray, touch these people.
ninaomba waguse watu hao, naomba waguse watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I pray, touch these people. These people. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ninavunja, ninabomoa weka mikono juu ya watu kwa jina la Yesu.
I pray. I pray. In the name of Jesus.
Mioyo iliyovunjika, mioyo iliyokata tamaa, kwa jina la Yesu ninavunja.
The broken heart. The broken heart. In the name of Jesus. Of casting Lose them.
Achilia sasa, achilia roho ya mizimu, roho ya mizimu inayokusumbua, roho ya mizimu inayokufuatilia.
Lose them. No spirits that are disturbing you. No spirit that are go to hell in the name of Jesus.
Out inaenda kuzimu kwa jina la Yesu. Out inaenda kuzimu, out inaenda kuzimu, out inaenda kuzimu.
Go to hell. Go to hell. Go to hell.
Hofu ya wachawi kwa jina la Yesu, hofu ya kulogwa, hofu ya kulogwa, out.
In the name of Jesus. This the fear to be witched.
Achia unene kwa lugha.
Lose to.
Unajisikiaje?
How do you feel? Najisikia amani.
Sasa hiyo ni nguvu ya Mungu, usiogope.
That is the power of God, do not fear.
Achia unene kwa lugha hiyo, unasikia hiyo ni Roho Mtakatifu.
Lose to speak in tongues and what you're feeling. It is the Holy Spirit.
Wewe achilia, sio mapepo. Pokea nguvu, pokea.
Receive power.
Achia unene kwa lugha, usiogope.
Receive power.
Usizuie mdomo, achia unene kwa lugha.
Do not deny.
Hiyo lugha unasikia ni Roho Mtakatifu.
Lose to speak in. That is the power of the Holy Spirit.
Sisema asante, watu wanazuia kunena kwa lugha.
People deny speaking in tongues.
Rikamana na sakarabarabo ya maraba sheketeketererebo ya marabo. Oh, acha kusema asante Yesu, wewe ukizungumza hiyo lugha iliyokuja.
Do not say thank you, Jesus. Speak that language.
Roho Mtakatifu ameshashuka. Mpe furaha, mpe furaha, mpe amani,
The Holy Spirit is upon you. Give him joy. Give him
Of Jesus, about his goodness,
kwa habari ya wema wake, kwa habari ya kukuandalia
about what he has prepared for you, about the 1,000 years that he prepared, 1,000 years of ruling this world.
miaka 1000 ya kutawala dunia hii, inaitwa milenia.
It is called millennium.
Ni miaka ya furaha, ni miaka ya amani, ni miaka isiyo na magonjwa.
These are years of joy. These are years of peace. These are years that do not have disease.
Usikose hiyo miaka, usikose hiyo miaka.
Do not miss these years. Don't miss these years.
Inawezekana umekuja kwenye ibada hii
Perhaps you are here in this service and you have not given your life to Christ.
hujaokoka, hujatubu dhambi.
You have not repented your sins.
Usikose kutawala na Yesu miaka 1000.
Please don't miss to rule together with Christ in the years.
Unasema mimi nataka kuokoka mchana wa leo
You say, I want to submit my life to Christ this afternoon,
ili niwe miongoni mwa watu ambao tutawala na Yesu.
so that I may be among those who will rule with Christ.
Sasa nataka nikwambie, kama uko tayari kuokoka mchana wa leo, umekuwa ukisali tu makanisa ya Kipentekoste,
I want to tell you, if you are ready to give your life to Christ this afternoon, it has become hard in the Pentecost church, but you have not given your life to Christ.
lakini hujaokoka, unataka kutubu dhambi, kuokoka, ukiwa umefunika macho,
You want to repent your life. While closing your eyes,
inamisha kichwa chako,
you may bend down.
unasema niko tayari kuokoka, kutubu dhambi.
You say you are ready to repent your sins.
Nyosha mkono wako juu niombe pamoja na wewe.
Raise your hand, I want to pray with you.
Kama uko tayari kutubu dhambi
If you are ready to repent your sins,
au ulirudi nyuma ukaiacha imani,
maybe you backslid and left the faith,
unataka kurudi leo kwa Yesu, unataka kutengeneza na Yesu,
and you want to come back to Christ. You want to make right with Christ.
nyosha mkono juu niombe pamoja na wewe.
Raise up your hand, I want to pray with you.
Kama uko mtu ambaye unataka kutubu dhambi,
If you are here, you want to repent your sins.
ulirudi nyuma ukaiacha imani,
You backslid and left the faith.
nyosha mkono niombe pamoja na wewe.
Raise up your hand, I want to pray for you.
Nyosha mkono.
Raise up your hand.
Usione aibu kama uko unataka kutengeneza na Mungu.
Do not feel ashamed if you are here and you want to start afresh with God.
Kama umeokoka, Mungu akubariki.
If you are born again, God bless you.
Nataka kukuombea baraka
I want to pray for blessings
ili neno lisitoke,
so that this word may not depart,
ili Mungu akusikilizishe kila wakati ndani ya moyo wako,
so that God may resound it again and again in your life,
katika kichwa chako pia ulikumbuke.
in your mind. May you remember.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kumbukumbu ya fundisho hili,
Father, in the name of Jesus Christ, I pray for the members of this message.
wakumbuke muda wowote Bwana unatunyakua,
May they remember that at any time you will rapture.
asiwepo